Na tuangazie taarifa nyingine ambapo serikali ya Sudan imeikosoa vikali Kenya kwa kuwa mwenyeji wa utiaji saini wa mkataba wa kisiasa kati ya wanamgambo wa RSF na washirika wao. Mkataba unaotarajiwa kutiwa saini hapo Ijumaa unalenga kuunda serikali mbadala katika maeneo ya Sudan yanayodhibitiwa na RSF. Wizara ya mambo ya nje ya Sudan ilisema kuwa hatua hii ni uvunjaji wa wajibu wa Kenya chini ya sheria za kimataifa, na hapa ninanukuu: "Hatua hii ya serikali ya Kenya haipingani na kanuni za ujirani mwema tu, bali pia inakwenda kinyume na ahadi zilizotolewa na Kenya katika ngazi ya juu kutoruhusu shughuli za kinyume dhidi ya Sudan kwenye ardhi yake, na pia ni tamko la uadui kwa watu wote wa Sudan." Mwisho wa nukuu. Hata hivyo, Kenya imejibu katika tangazo lililotolewa na waziri wa mambo ya kigeni aliyesisitiza kwamba Kenya ina historia ya kusimamia mazungumzo ya kusuluhisha mizozo kati ya pande hasimu kwenye mataifa jirani. Aidha, Waziri Musalia ametaja kwamba Kenya inaunga mkono mkutano unaoendelea Nairobi, ikidai kuwa msuluhishi asiyeegemea upande wowote. RSF nao wanasema kwamba madhumuni yao ni kupata suluhu ya mzozo unaoendelea.
We are here not to form a government.
Hatuko Kenya kuanzisha serikali, wala hatuko hapa kutawala kutoka nje ya Sudan.
Government outside Sudan, not Kenya, not tell Sudan. When it comes to the position of the formation of the government, absolutely we will go back to Sudan, where Sudanese people will decide their government.
Wakati ukifika wa kuunda serikali, tutarudi Sudan ambako wananchi wataamua mustakabali wao. Kenya inatumika kama uwanja usioegemea upande wowote wa kuwezesha mazungumzo ya amani, ikitusaidia kushughulikia vyanzo vya mgogoro.
But here, it is a facilitation, it is a convening area.
Naam, na sasa tunaungana moja kwa moja na Rose Njoroge, mwandishi wa BBC Monitoring ambaye yuko hapa studio kuweza kujibu maswali yetu kuhusiana na swala zima la Sudan. Rose, unazungumziaje jibu la ukali kutoka kwa serikali ya Sudan kuhusu mpango wa RSF kuunda serikali mbadala?
Hakuna serikali ambayo inaweza furahi kukiwa na kikundi kingine ambacho kinataka kuanzisha serikali mbadala, na Sudan hamna tofauti. Kwa hivyo shinikizo hilo ni lazima lingekuwepo baada ya taarifa hii kutokea. Tunaangalia pia tunaona kuwa kikundi cha RSF kikitengeneza serikali ya mbadala kitakuwa na nguvu ya kuvutia nchi kadhaa wa kadhaa ili kuikubali serikali hiyo, na pia inaweza kuwa na nguvu ya kununua dhana za vita, na hiyo si kitu ambacho serikali yoyote inaweza kubali.
Sasa hali hii itaathiri vipi zile juhudi za kutafuta amani nchini Sudan?
Inaonekana mzozo huu utaendelea kukua badala ya kupungua kwa sababu inaenda ikiingiza nchi zingine ikiwemo Kenya ambayo ilikuwa inafaa kuwa inasaidia kutatua mzozo huu. Kwa hivyo badala ya vita hivi kupungua ama kuwa na suluhu katika vita hivi kutakuwa na itakuwa ikiendelea kuexpand badala ya kusuluhisha jambo hili.
Sasa unaona taifa la Kenya kwake yeye kuwa mwenyeji wa mazungumzo haya, unaona kwamba imejiweka katika hali ngumu ya kidiplomasia.
Ndio, imejiweka katika hali ngumu ya kidiplomasia. Leo tulipokuwa tunaangalia magazeti ya Kenya, magazeti yalikuwa yanasema kuwa Kenya imejulikana miaka mingi kwa kuwa nchi ambayo inadumisha amani katika nchi kadhaa za Afrika, lakini hizi siku za karibuni imeonekana kuwa ikiegemea pande fulani fulani katika vita ikiwemo Sudan na pia DR Congo. Kwa hivyo saa hizi Kenya inakaa ni kama inaenda ikipoteza nguvu zake za kusaidia nchi zilizo katika conflict kumaliza mzozo.
Sasa tutarajie kipi kwa jamii ya kimataifa kuhusu kuweza kutatua swala zima hili la mzozo huu?
Sasa nadhani ile kitu kubwa itafanyika ni nchi especially zile ziko western countries zitaleta, lazima zitatoa statement ya kusema Kenya imekosea kwa kujihusisha na kikundi cha RSF. Lakini pia lazima tungoje hadi tarehe 21 ambapo watatangaza chata hii ambayo watakuwa wakisign hiyo siku, ili tuone vile nchi zingine zita react kuhusu maendeleo haya.
Bila shaka tutakuwa tukisubiri tu kuona mambo yatakuwa vipi hapo mbeleni.